Yes, kama unakumbuka kuhusiana na ile issue ya Harmonize na swala zima la kukopa benki milioni 100 kupitia benki ya CRDB Bank, and then ikatoka information kwamba Harmonize anatakiwa kuweza kulipa deni hilo ambalo aliweza kukaa kwa muda mrefu bila kulipa. Sasa kama unakumbuka pia hiyo story ilipelekea watu kuweza kudai kwamba Harmonize huenda utajiri wake ni kutokana na yeye alivyokopa pesa kutokea benki ya CRDB Bank. Sasa Harmonize bwana leo ameamua kuweza kufunguka story yote kuhusiana na yeye na hatima ya hiyo pesa milioni 100 kuweza kukopa benki ya CRDB Bank. Sasa Harmonize ameweza kuposti video akiwa anazungumza na Sekela, mmoja kati ya watu ambao wanahusika katika masuala mazima ya benki ya CRDB Bank. Sasa Harmonize ameweza kushusha ujumbe mzito kuhusiana na tuhuma ambayo aliweza kutana nayo ambayo inahusiana na yeye kuweza kukopa benki ama benki ya CRDB Bank. Of course mimi nakwenda kama wakili wa burudani kutokea mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kama ndo kwanza basi unajiunga nasi, basi amini kwamba African Voice ni miongoni mwa watu ambaye amezaliwa kuweza kukupa update ambazo wewe unapaswa kuweza kuzipata, lakini cha msingi ambacho tunatakiwa ni kufanya ni kwenda pale mjini YouTube kusearch Top Level TZ, bonyeza button nyekundu kisha alama kengele, maana kuna vitu vingi ambavyo tumeandalia katika huu mwezi wa sikukuu, lakini pia mwaka huu ambao tunaweza kufunga hivi karibuni. Alright, Harmonize kuna maneno ambayo ameweza kuyazungumza kwa kuweza kuandika waraka mrefu zaidi katika peji yake, na ni dakika 5 zilizopita Harmonize ameweza kuandika maneno haya hapo baada ya kuweza kuposti video yake, yuko anazungumza na mmoja kati ya watu, pia ni mwanaye rafiki yake ambaye amekuwa akimshauri kwa mujibu wa Harmonize. Alright, Harmonize ameandika hivi: "Funga mwaka na hii kijana mwenzangu, kufikia Mei 17, 2024 hakuna benki yoyote iliyokuwa inamdai Rajab Abdulkahal Ibrahim, licha ya kwamba nilishawahi kukopa kipindi na jinasua sehemu moja kwenda nyingine yenye uhuru zaidi. Nguvu na sapoti yenu ilinipa urahisi wa kuwa na utulivu, kupambana, kufanya comeback yenye kasi na kulipa kiasi chote mara moja." Akaweka emoji ya kushukuru. "Mnamo mwezi Julai mwaka huu kuliibuka sintofahamu na maneno yamekuwa mengi na hata kunivunja uaminifu na thamani yangu katika jamii, maneno ambayo hayakuwa na ukweli kabisa, maana sikuwa nadaiwa popote wakati huo. Ningeweza kuchagua vingine, lakini nilichagua fuara ambayo ni falsafa ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, maridhiano, lakini pia ustahimilivu, mageuzi na kujenga upya taifa, na nikaruhusu amani itawale. Mwisho nilishukuru taasisi hiyo kubwa kwa kuwa sehemu ya safari yangu ya muziki. Mwisho kabisa my brother," akamtagi pale Sekela, "siku zote najifunza hekima na busara zako. Utajiri ni pesa, ila utajiri zaidi ni watu. Happy New Year." Akaweka emoji ya kushukuru, lakini pia akaweka emoji ya kopa, yani kwamba anaashiria upendo ambao yeye anao na brother yake Sekela. Sasa nadhani kwamba kwa wale wote ambao walikuwa na dis kuhusiana na utajiri ama pesa ambazo Harmonize anamiliki, watu wengi wakaenda viral kusema kwamba pesa zote ambazo Harmonize anamiliki ni kama pesa ambazo Harmonize amekuwa akikopa. Wai magari ana magari ya kifahari, wai anampa Kajala magari, lakini mwisho wa siku inaonekana kama ana deni kubwa zaidi pale CRDB Bank. Lakini Harmonize mwenyewe amekuja front na kuweza kuzungumzia hiyo issue kwa sababu halikaa kimya wakati ile hiyo issue na trend, lakini mwisho wa siku tumeona Harmonize amekuja front na kuweza kuzungumzia kilichoendelea, na yeye anasema kwamba hakuna benki yoyote ambayo inamdai Harmonize, lakini before alishawahi kukopa pesa kuweza kujinasua sehemu aliyokuwa na kwenda sehemu nyingine ambayo yeye ameona itakuwa inamweka yeye huru. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo Harmonize ameweza kuzungumzia kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kinazungumzia. Lakini by the way pia amewatakia heri ya mwaka mpya, lakini pia Harmonize anakwenda kufunga show yake kwao Mtwara tarehe 31.
Alright, mimi nakwenda kama wakili wa burudani kutokea mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kama ndo kwanza basi unaungana nasi, basi amini kwamba sisi tumezaliwa kuweza kuwapa madini mashabiki zetu, yaani kwamba tunawapa madini ya stori kali kama hizi hapa ambazo watu wanapaswa kuweza kuzipata. Cha msingi ni kwamba support our boys, support top level gang mabegani, au sio? Kizazi zaidi.